Sema amina na utabarikiwa. Nisikilize, hapa kuna mtu ambaye hicho kitu kinamsumbua sana. Haleluya. Kinamwandama sana. Leo fanya maamuzi sasa. Ukiyafanya maamuzi ya kweli, kesho yako inakuwa ya baraka. Kila kitu chako kitafunguka vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kila anga lako litakuwa sawa sawa kabisa. Kadiri utakavyoendelea kushikilia uovu, ndivyo unavyoendelea kushikilia umaskini kwenye maisha yako. Kushikilia vita, unaruhusu vita zipigane kwenye maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Unakuwa na maombi lakini hayana shabaha. Bwana Yesu asaidie sana. Na hata shabaha yake ikifika inakuwa haina nguvu ile inayotakiwa. Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kile ambacho sikipendi nisikifanye, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, niondolee kila nguvu ya uovu iliyokamata nafsi yangu, iliyokamata mawazo yangu, iliyokamata mwili wangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, iachie nafsi yangu, iachie mawazo yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaomba toba na msamaha. Amen. Hebu fanya maamuzi ya kweli leo. Yesu utaona anapenya ndani yako. Fanya maamuzi hata sasa, utaona milango ya amani inafunguka ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ndio, Mungu atakusaidia. Kuna mtu yeye anatubu kwa ajili ya jambo moja kila siku. Nisikilize, Yesu afurahishwi. Kila siku yeye jambo lile lile ndo analikosea lile lile na anatubu hilo hilo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kata shauri siku ya leo, sema amina na utabarikiwa. Amua kufanya hatua za kiroho, mwambie Yesu nimechoka. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Hebu inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, ninakata shauri leo, nimechoka na hii dhambi ya kujirudia rudia ndani ya nafsi yangu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, iniachilie. Siwezi kuwa mtumwa wa dhambi hii kila siku, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Nataka useme kwa vilindi vya ndani ya moyo wako kabisa. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, nakata shauri leo, naamua kufanya hatua za kiroho. Nimechoka na hii dhambi, siwezi kuwa mtumwa wa dhambi hii kila siku. Kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa mamlaka za Yesu, kwa neema za Yesu, ewe dhambi ya kujirudia rudia iliyokamata nafsi yao, iliyokamata mwili wao, iliyokamata mawazo yao, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu achia, achia mawazo yao, achia nafsi yao. Nakata shauri leo, damu ya Yesu nena mema ndani yao, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akusaidie.